Hizi teuzi kubwa za kiserikali, mkurugenzi wa mashtaka, katibu mkuu, apokuwa mwanasheria mkuu, kukueleza matumaini na matarajio ya aliyekuteua, anataka umsaidie nini, kuna jambo gani mahususi. Lakini nilipoona nimeteuliwa makamu wa kwanza lakini sijaitwa, mimi mwenyewe tarehe 15 Machi mwaka 2021 nikaenda kwa Dr. Hussein Mwinyi aliyeniteua na nikamwambia nimekuja, nimesema pengine una maagizo mahususi, nimekuja kuyasikiliza, lakini ya kwangu mimi ni haya. Mimi sina ambition ya kuwa hapo ulipo wala hapa nilipo. Sikutafuta mimi kuwa makamu wa kwanza wa rais. Wenzangu wameniomba, wakaona nafaa, wakanishauri, nikamwambia sawa. Kwa hivyo sijautafuta huu na sina hamu ya hapo ulipo wewe, lakini nimeona kwamba naweza kutokana na uzoefu na maarifa niliyokuwa nayo, tukashirikiana tukawatumikia watu wa nchi hii. Baada ya miaka 5 tukawepo pale, sio hapa tulipo leo. Nchi yetu ina matatizo, ina mambo mbalimbali. Maarifa yangu nadhani yanaweza kusaidia kama mshauri wako, tukasogea mbele. Tukimaliza miaka 5 watu wakasema hawa jamaa wametutumikia, wametutoa hapa wakatupeleka pale. Na mimi maeneo mahususi ambayo nataka nikusaidie, naweza kukusaidia. Nikamkabidhi maeneo 9, moja likiwemo kumaliza migogoro ya ardhi. Na haya nilimpa kwa maandishi na akaniahidi kwamba basi atazungumza na wakati ule Waziri Riziki Pembe kwamba aje tukae tupange namna gani yale nilokuwa nayo. Riziki Pembe alipokuwa hakuja, nikamwita mimi mwenyewe, yupo, unaweza kumuuliza, bado ni kada mzuri wa Chama cha Mapinduzi, anaweza kukwambia. Nilimwita nikamshauri, lakini mpaka kaondoka hakuna lile lilotekelezwa, wala hata huyo nilokwenda kumshauri hakuniita tena kuniuliza vipi ameendaje. Lakini na baadaye alipokuja Birahma kama waziri, nikamwita tena nikamwambia hayo hayo na nikamwelekeza kwamba nadhani tuna tatizo kwenye ardhi 1, 2, 3. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ardhi mimi katika mambo niliyoanza nayo mwanzo kwenda mbele ya kamati ya Baraza la Wawakilishi mimi na Mheshimiwa Ali Mohamed Shoka nilikwenda tukiwa tunakwenda kuzungumzia mswada wa ardhi. Kwa hivyo tokea nimeanza kazi najua mambo ya ardhi mpaka umri huu niliofikia. Lakini si wote hao watatu, hakuna hata mmoja aliyechukua yale maarifa ambayo tumekuwa nayo. Yametokea mizozo katika sehemu mbalimbali. Yametokea Kendwa, wakaniita, nikaenda nikakagua, tukalizungumza, tukashirikiana na wananchi wa Kendwa mpaka likapata mwelekeo walilokuwa wamenishirikisha. Nikashauri wananchi wa Nungwi hali kadhalika, lakini halikupata ufumbuzi kwa sababu kazi ni kushauri. Tumeshauri, hatua hazikuchukuliwa. Kuna Mtende Makunduchi, nimepeleka watu wangu wakaja, tukapeleka ushauri, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa. Tatizo la wananchi liko pale pale. Kwa hivyo nataka nikwambie tu kwamba Fumba nimekuja kwa sababu wameniita na wameniita leo. Nimefahamia. Si kuja kutafuta kura ni haki yangu. Lakini kwa hili nimekuja kwa sababu ndio walioniita viongozi wetu, na najua kwa nini wamejaribu sehemu mbalimbali lakini imeshindikana. Kwa hivyo mimi nadhani nini kwa sababu hiyo. Lakini moja tu nikwambie kwamba katika tuna serikali ya umoja wa kitaifa, lakini si katiba si sheria inayofanya kazi. Inayofanya kazi ni dhamira zenu kama viongozi. Nyie mnausimamia. Katiba yetu kwa mfano inasema kwamba Rais hawezi kuteua waziri bila kushauriana na makamu wa kwanza wa rais, lakini na kuhakikisha washateuliwa mawaziri wala bila kushauriana na makamu wa kwanza wa rais. Kwa hivyo, na hilo limeelezwa na katiba. Sasa mengine nadhani leo si pahala pake pa kuyazungumza.